Rais wa Rwanda Paul Kagame ameibua hisia kali katika kikao cha Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika AU, akizikosoa vikali siasa za lawama zinazohusiana na mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kupitia chapisho aliloliandika saa chache zilizopita kupitia kurasa za mitandao yake ya kijamii, Kagame ameonekana kutokuridhishwa na namna jumuiya ya kimataifa na viongozi wa DRC wanavyoshughulikia mzozo huo, akisisitiza kuwa Rwanda haihusiki na matatizo ya taifa hilo jirani. Kama lawama, hotuba nzuri, uongo na kutoona aibu ndivyo vingekuwa suluhisho la tatizo hili, basi lingekuwa limekwisha zamani, amesema Kagame, akiashiria kuwa mjadala wa mgogoro wa DRC umekuwa ukizunguka katika maeneo bila hatua madhubuti. Rais Kagame amekemea vikali juhudi za kupunguza uzito wa uwepo wa kundi la waasi la FDLR, akisisitiza kuwa ni kosa kubwa kujaribu kupuuzia historia ya Rwanda. Unapopuuzia suala hili, unapuuzia historia yangu na hilo sitakubali, haijalishi wewe ni nani. Kiongozi huyo amekosoa vikali tabia ya DRC kuhamisha lawama kwa mataifa jirani badala ya kukabiliana na matatizo yao wenyewe. Kongo inachukua lini jukumu la machafuko yake? Inafikiriaje kuwa matatizo yao yote yamesababishwa na mataifa ya nje na hivyo kuyahamasishia wengine jukumu la kuyatatua, amehoji Kagame. Amesisitiza kuwa Rwanda ni nchi ndogo na yenye changamoto zake, lakini haitoomba ridhaa ya mtu yoyote ili wananchi wake waishi kwa amani. Rwanda ni nchi ndogo, ni nchi maskini, lakini linapokuja suala la haki ya kuishi, msikosee. Sitamwomba mtu yoyote ruhusa ya kuishi, alisema hivyo Rais wa Rwanda Paul Kagame. Wakati Kagame akisema hayo, waasi wa M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameingia Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa katika eneo hilo la mashariki. Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano unaojumuisha waasi wa M23, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa waasi hao waliingia katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini Ijumaa jioni na wataendelea na harakati zao Jumamosi ya leo. Waasi wa M23, na inasemekana wanaungwa mkono na Rwanda, wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumba karibu na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Uwanja huo wa ndege upo takriban kilomita 20 kutoka mji wa Bukavu, ambapo wakazi wameieleza BBC kuwa kuna hali ya taharuki. Msemaji wa muungano wa waasi amesema kwenye chapisho kupitia X, waasi wanadhibiti uwanja wa ndege na maeneo jirani. Hatua hiyo ya waasi inakuja licha ya wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano na kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani. Maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika wiki za hivi karibuni kutokana na hatua hiyo ya waasi. Akizungumza na BBC, makamu gavana wa Kivu Kusini Jean Elakano, hata hivyo, ameiambia BBC kuwa mapigano makali yanaendelea, lakini hakuthibitisha wala kukanusha ripoti kwamba waasi hao wameuteka uwanja wa ndege wa Kavumba karibu na mji wa Bukavu. Hii ni News Updates.